Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa kwanza kabisa kwa kocha mpya wa klabu ya Simba Pablo Franco kutoka nchini Hispania, na Simba inaibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Tunakuletea uchambuzi wa George Ambangile, amekiona nini kwenye mchezo wa hii leo, dakika 90 za kwanza kwa kocha Pablo. George Ambangile anaanza kwa kusema tatu kapuni. Dakika 45 za mwanzo, performance ya Simba ilikuwa nzuri sana tangu msimu huu kuanza. Kasi, matumizi sahihi ya nguvu, wapo sharp sana, maamuzi sahihi, pressing na matumizi ya nafasi. Kwa mara ya kwanza msimu huu Simba wametumia mfumo wa 442 shape ya diamond, au unaweza kusema 4-1-2-1-2. Mkude mbele ya mabeki wanne, mbele yake kulia na kushoto ni Mzamiru na Dilunga, wakati Morrison akicheza nyuma ya washambuliaji wawili. Kule pembeni ya uwanja ilikuwa ni jukumu la Kapombe na Zimbwe Jeyara. Ruvu Shooting hawakujua Simba wanatumia mfumo gani, na wao uwanjani waliingia na 442 flat. Matokeo yake wakazidiwa idadi ya wachezaji katikati ya uwanja, lakini pia kwenye half spaces, eneo la katikati ya winga na kiungo wakati kulikuwa na wachezaji wa Simba pekee, na ilikuwa ngumu kwao kuwa place Simba, na matokeo yake Dilunga na Mzamiru walikuwa na space kubwa ya kupokea mpira na kuwatafuta Morrison na Kibu na Kagere na mabeki wao wawili wa pembeni. Kipindi cha pili mambo yakawa tofauti. Simba walitoa mguu kwenye gesi, baadhi ya wachezaji waliishiwa energy ya kucheza kama kipindi cha kwanza, na idadi ya wachezaji kwenda mbele ilipungua. Maana yake mabeki wa Ruvu wakaanza kupata space kubwa ya kuanzisha mashambulizi. Ruvu walibadilisha mfumo, badala ya 442 flat wakahamia kwenye 4231. Maana yake Zulu akashuka kwenye namba 10 huku Buswita na Rashidi Juma wakitanua uwanja, na Ruvu wakaanza kupitia pembeni kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji, creating overloads. Zulu alikuwa kama mchezaji wa ziada, mpira ukienda kulia au kushoto, spare man, na ndio wakaanza kutengeneza nafasi. Note, mechi yake ya kwanza na kupata ushindi wa magoli 3. Nafikiri kocha Pablo ataanza dakika 45 za kwanza kuboresha zaidi kikosi chake. Mapafu ya Shabani Msala, uwezo wake wa kupanda na kushuka katikati ya uwanja. Bernard Morrison akiamua kucheza mpira ni mchezaji mzuri sana, na nafikiri alitakiwa kuzawadiwa mkwaju wa penalty. Mohamed Makaka, good game. Meddie Kagere hana haja ya utambulisho. Kibu aongeze sauti ya utulivu. Huyo ni George Ambangile akizungumza kile ambacho amekiona dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Unaweza kutuandikia maoni yako, kipi wewe umekiona kwenye mchezo wa hii leo, mechi ya kwanza kabisa kwa kocha Pablo. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.